Siku moja nimekutana na dada mmoja ambaye tuliongea naye kidogo, akisema unajua mimi ni mjasiriamali. Okay, unauza nini? Akisema mimi nina duka la nguo. Una duka la nguo? Ndio. Okay. Akisema lakini mimi sipendi kuongea. Sipendi kuongea, yani mimi sipendi kuongea ongea na watu, sipendi kuongea. Huyo dada akisema hapendi kuongea, eti hapendi kuongea na watu. Ni mjasiriamali. Nikamuuliza hivi, wewe unapenda kuwa mjasiriamali mkubwa? Akasema ndio, napenda kuwa mjasiriamali mkubwa. Sasa nikamsikitikia sana huyo dada kwamba anapenda kuwa mjasiriamali mkubwa lakini hapendi kuongea. What the meaning of it? Anapenda kuwa big entrepreneur lakini hapendi kuongea. Maana yake nini? Ulishawahi kuona mjasiriamali gani mkubwa ambaye haongei? Sikia nikwambie, kuna investors na wajasiriamali. Wawekezaji ni watu ambao ndio hawataki kuongea, sababu ana hela, anaweka mzigo kwenye kampuni yako, anapata share zake, anamiliki kampuni, hataki kuongea. Investor ndio akiwa mkimya, yuko nyuma nyuma, sawa, lakini we kama ni mjasiriamali unaingiza hela ya kawaida sana. Maana yake ni kwamba wewe ni CEO wa biashara yako.